Habari za wakati huu, ndugu watazamaji wa Super Mama TV, ninawakaribisha sana katika kipindi chetu cha Ukweni ambacho kitakuwa kinarushwa hapa hapa YouTube ya Super Mama TV. Kwa hiyo wetu kuwa karibu na Super Mama TV, subscribe, endelea kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa nzuri zinazotoka hapa. Langu jina Jawa Tweve, unaweza ukaniita Super Mama TZ, utakuwa hujakosea sana. Nipo hapa kwa lengo la kuelimishana, kufundishana, kuburudishana na kupeana taarifa na kukumbushana mambo machache ambayo tumeyasahau. Unaposikia neno ukweni, kuna tafsiri ya vitu vingi. Unaposikia neno ukweni, kunakuwa na mawazo ya vitu vingi sana. Unakuwa unawaza vitu vingi ukweni. Kuna wengine nilipowatumia kwamba ukweni, mwingine anasema yani napochukia sana ukweni, nakasirika sana nikisikia neno ukweni, kwa sababu namchukia mama mkwe, namchukia baba mkwe na matendo yaliyonitendea. Sasa wewe ambaye ni kijana, wewe ambaye ni mama wa leo, ni baba wa leo, unajiandaaje hapo baadaye ukweni, sehemu yako ya nyumbani, ambapo patakuwa ni sehemu ya heshima, ambapo patakuwa ni sehemu ya nyumbani ambao watu wanapata maarifa na hivyo vitu. Unajiandaaje kwa hapo baadaye? Ukweni yako baadaye itakuwa yenye manufaa, itakuwa yenye upendo, itakuwa ni ukweni ambayo watu watakuwa wanaitafakari like ukweni, watu watakuwa wanapachukia au watu watakuwa wanapapenda. Umejiandaaje? Unapozungumzia ukweni, tunazungumzia masuala ya kimaadili, tunazungumzia masuala ya upendo, hekima, maombi na vitu kama hivyo. Unapotazama neno ukweni unapata vitu kama hivyo. Sasa kwa wewe sasa mwanamke, kwa sababu siku zote wanasema anayejenga nyumba ni mwanamke. Sawa, baba yuko busy anatafuta, japokuwa naye anajenga na ni kiongozi, lakini mama ana nguvu kubwa ya kumshawishi mwanaume namna ya kuhendo, namna ya kuweka hali shwari. Na ndio maana hata vitu vingi mara nyingi hata zamani tulikuwa tukikosea wazazi, tunakimbilia kwa mama, kwa sababu naamini mama atakuwa na nguvu kubwa ya kwenda kuongea na baba. Mama atakuwa na nguvu kubwa ya kwenda kumshawishi baba. Like baba, kuna hiki, let's say tuseme binti amepata ujauzito. Unakimbilia kuongea na baba au na mama. Kuna wale wengine ni watoto wa baba, yani wanapendwa na baba. Yani kitu kikitokea, like kama mimi, jambo lolote ikitokea nakimbilia kwa baba, kwa sababu najua ndio hivyo. Lakini hii inatokana na makuzi, lakini asilimia kubwa wengi tunakimbilia kwa mama. Kwa hiyo mama ana nguvu kubwa ya ushawishi na kuweka mazingira yakawa sawa ili vitu viweze kwenda. Kwa hiyo kipindi hiki cha Ukweni kimekusanya vitu vingi sana. Tutakuwa na wageni mbalimbali ambao tuweza kupeana maarifa na vitu vingine, kushare stories zao, shuhuda zao, namna walivyovuka, namna walivyopita, mpaka leo walivyoweza kusimama. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi. Kwa hiyo usikose sana. Kipindi hiki kitakuwa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Itakuwa ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Muda ambao utakuwa nao ni lisali moja tu. Muda utakuwa ni saa 3 kamili usiku. Saa 3 kamili usiku. Wale ambao watakuwa live watatufuatilia saa 3 kamili usiku YouTube, lakini kwa wale ambao watakuwa wako na mizunguko, basi kipindi kitakuwa kinawekwa pale ili ukimaliza shughuli zako basi unapata nafasi ya kukisikiliza, unapata nafasi ya kukaa hapo. Kwa hiyo ni hayo tu, niwakaribishe sana. Kama una jambo lolote ambalo unatamani kulizungumzia kwenye kipindi cha Ukweni, kama una kitu chochote ambacho unatamani kukisema, ushauri, maoni, wewe nipigie simu tu moja kwa moja kupitia 0746070847. Nipigie simu, Super Mama, nina 1 2 3, tutajadili, tutaongea, at the end of the day tutapata tu solution jamani. Tusikae kimya, tusikae na mambo vifuani, tuzungumze. Tutoke nje tuzungumze. Unaweza ukawa kuna jambo umeshindwa kuongea na familia yako, kuna jambo ambalo umeshindwa kuongea na ndugu na marafiki, lakini tukikutana mahali hapa tuna uwezo wa kuliongea, tuna uwezo wa kuwa pamoja na likaleta impact nzuri. Sawa wapendwa, kwa hiyo tuwe tayari. Sawa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, tuwe tayari. Kipindi cha Ukweni kiko moto, kiko lele lele. Kwa hiyo jiandae tu.
Madini ni mengi, safari ni ndefu na tunaendelea kujifunza. As long as tupo hapa duniani tunajifunza, sawa? Na mimi mwenyewe pia najifunza kutoka kwenu na nyie pia mnajifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo tunajitahidi. Kwa hiyo ukiwa una jambo shusha kwenye comment, like, share, wape watu wengine waweze kujifunza kufahamu. Watoto wa 2000 pia waweze kufahamu. Madini ni mengi, maana watoto wa 2000 sasa hivi wamekuja moto sana. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na mimi ninakupenda sana. Soon as possible tunaanza. Sawa wapendwa wangu, muwe wavumilivu. Mungu awabariki wote ambao mnaendelea kusubscribe. Ninawapenda sana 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 sana. Niwatakie majukumu mema na kazi njema ya kujenga taifa letu la Tanzania.